Tuangazie spoti. Ni weekend ambayo ilikuwa na shughuli nyingi, na katika jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ina mtihani na mtihani mgumu kweli kuishinda Guinea baada ya kutoka sare ya kutofungana na Ethiopia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Majirani Harambee Stars, yani timu ya taifa ya Kenya, nayo ilitoka sare dhidi ya Zimbabwe sawa na Uganda Cranes. Harambee Stars ilitoka sare ya kutofungana, Uganda Cranes ikatoka sare ya draw ya magoli 2-2 dhidi ya Nigeria, dhidi ya Afrika Kusini kunradi. Kuangazia zaidi namna ilivyokuwa na kuisubiri namna ya kuisaidia Taifa Stars, kumekuwa na maoni mengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa mwenzangu Sunday Shomari amezungumza na Mwemba Burton, mtangazaji wa Crown FM katika studio za hapa VOA, na mwanzo amemuuliza kuhusu namna Taifa Stars inavyoweza kuboresha mchezo wake.
Nikiwa kama mwanakamati ambayo tuliteuliwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Ndumbaro, alituchagua na tunafanya kazi mpaka sasa hivi. Moja kati ya kitu ambacho niliumia ni matokeo yale. Unajua kumekuwa na sintofahamu sana kuto kuwaita baadhi ya wachezaji. Kilio kikubwa cha Watanzania walikuwa wanamtaka MSUVA na SAMATTA wawepo. It doesn't, yani haijalishi wacheze wasicheze, lakini waitwe kwenye timu ya taifa, watengeneze hamasa kwa vijana. Kiukweli siku ile game kama ulifuatilia uliona kabisa vijana wetu, siwezi kusema hawajajituma, nitakuwa nawakosea heshima, lakini kuna ile morali walikuwa wanaikosa wachezaji. Unaona mchezaji anachoka, yani hatupeleki moto kama tulivyokuwa tumezoea kupeleka moto.
Lakini sinafahamika kwamba pengine ilifika wakati mchezaji kama SAMATTA amesema kwamba pengine hatataka tena kuchezea timu ya taifa. Hiyo inakuwaje?
Hapana, kuto kucheza na kuita kwenye timu ya taifa ni vitu vili tofauti. Unajua kuna watu ukiwa nao wanakutengenezea morali. MSUVA yuko pale, SAMATTA ukigoka kwenye benchi unamuona SAMATTA yule pale, anakwambia my brother, muda unakwenda. Unajua kuna ile morali unaipata kwa mwenzio, ile inatusaidia sisi wachezaji wangekuwa wanajituma, lakini pale ukigeuka kwenye bench nani utamwona atakupa morali? Paul Mkame utamwangalia akwambia bwana pambana. Hapana, lazima upate wachezaji ambao wamecheza na wameacha legacy katika taifa lao. Ukimtazama hivyo na MSUVA amechukia, SAMATTA amechukia, unakaza pale.
Lakini pengine kuna kitu kingine unaweza kugusia hapa. Kwa ujumla, pengine nchi nyingi za Afrika zinazoendelea kisoka zina academy, na pengine umeona hata kwa Marekani kuna academy nyingi. Swala la academy pengine hilo unaonaje kwa upande huo? Lingesaidia au nini ambacho kinafanyika kwa Tanzania at least tungekuwa nacho?
Sio lingesaidia, linasaidia. Changamoto tulikuwa nayo hata uhitaji wa wachezaji. Unajua wachezaji wengi wanatoka Simba na Yanga na Azam. Lakini nenda kwenye timu kama Namungo, nenda kwa Coast, kuna wachezaji ambao ni damu changa wanacheza. Kwa hiyo sisi kwanza namna ya kuita kikosi tumebebwa kasumba za Simba na Yanga. Unaweza hata ukawa na timu ya vijana hapa serikali. Mimi juzi nilikuwa Zanzibar, Kizimkazi, imejengwa academy kubwa pale, swimming, mpira, kila kitu imezinduliwa na Mheshimiwa Rais. Lakini kama hatutokuwa wazalendo kufanya scout, hata tukiwa nazo hizo 20 haitasaidia, kwa sababu bado watu wana focus kwenye Simba, Yanga, Azam, Simba, Yanga, Azam. Tukitoka huko, imagine mimi nitafurahi siku ya timu ya taifa haina mchezaji hata mmoja wa Simba au Yanga. Isiwepo, kwa sababu kwanza hiyo unaondoa makundi. Ukiita tu timu watu wanaanza yes, sisi Yanga tumeita wachezaji 6, Simba tumeita wachezaji 4. Mnaanza kuwa proud wachezaji 6 au wachezaji 4, wakati kumbuka ni timu ya taifa.
Sasa nyinyi ndio mko kwenye kamati ya hamasa. Hicho ndio pengine unataka kuambia nini wale washabiki wanaofuatilia soka la Tanzania na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na hiyo kasumba? Nini ambacho unawaambia na kuwashauri?
Tuache usimba na uyanga. Inapokuja timu ya taifa tu focus kwa sababu ya timu ya taifa. Yaani usimba uyanga tuache pembeni, tuwe wazalendo wa kweli. Bwana hapa ameshika huyu Mzize ni wa kwetu. Yaani unashangilia Mzize ameshika Shabalala unashangilia. Lakini Mzize akikosea Simba unasema buu. Shabalala akikosea watu Yanga wanasema buu, hamna kitu. Tufute hiyo zana ikiondoka katika vichwa vyetu, nakwambia sisi tuna vipaji sana.
Bila shaka nakushukuru sana MWIJAKU kuja kutembelea Sauti Amerika, na natumaini wale wasikilizaji wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla wamekusikia vizuri. Karibu tena Sauti Amerika ukipata nafasi. Asante kwa muda wako.
Mimi hapa nipo sana shehe. Nipo sana, nimepapenda Amerika raha, na hata rangi yangu imebadilika. Mimi kumbe nina weusi wa kahawia.
Sawa.
Asante sana.
Karibu sana.
Naitwa Kenneth Bwire, nikutakie jioni tulivu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.